La polisi. Kikundi hiki kinaongozwa na mkaguzi msaidizi wa polisi Nasoro Ali Rajab akisaidiwa na Sajin Hamisi Saif Selemani. Sameja wa kikundi ni Sajin Meja wa polisi Abdullah Makame Ali. Na maelezo kuhusu vitendo vya kwata hizi yanatolewa hapa na Sajin wa polisi Suleiman Ali Mwaimu. Karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, historia fupi ya Tarabushi ni kwamba kikundi hiki kilipata umaarufu sana kule Zanzibar kabla ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa kuitwa askari wa Tarabushi kutokana na kivazi walichokuwa wanatumia. Kivazi hiki cha kofia, hii kofia inaitwa Tarabushi. Mheshimiwa Rais, historia hii inaenda tangu utawala wa Sultani. Pamoja kwamba Sultani alikuwa anatawala Zanzibar, lakini mambo yote ya kiulinzi yalikuwa yako chini ya koloni la Kiingereza. Kwa hiyo amri zote katika gwaride hii zinatolewa kwa lugha ya Kiingereza, hali iliyopelekea askari hawa kucheza gwaride hili wakiwa na hofu na wasiwasi mkubwa, na muda mwingine kukosea kosea kutokana na kutoelewa vizuri amri inayotolewa. Mheshimiwa Rais, kikundi hiki kitaonyesha maonyesho ya aina mbalimbali ya kwata pamoja na kuunda maumbo. Karibu sana ujioneo onyesho hili. Na hapo wanaonyesha umahiri wa kubadilisha silaha, wameitoa begani na kuishika kwa pani, na wanaonyesha namna ya kutoa salamu mbele. Wamebadilisha mwendo kutoka mwendo wa haraka na kwenda mwendo wa pole. Kama nilivyoeleza awali, askari hao walikuwa wana hofu na wasiwasi mkubwa kabisa. Huyu askari wasiwasi tunamfanya mpaka akosee. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ule ule wasiwasi na hofu, na mtizame askari huyo kwa wasiwasi wake amepelekea kushika hiyo bunduki ndivyo sivyo, chini kuko juu na juu kuko chini. Na hicho kitendo cha kugonga hizo bunduki, waheshimiwa wao wakati wanaongoza gwaride hii wanahakikisha askari hana amani, awe na wasiwasi na hofu, na akitizama bunduki anaona kwamba hapa mambo hayajakaa sawa, na kila anapopewa maelekezo yanahisi kwamba hapa balaa imefika. Naona askari kabla amri haijakamilika wao wameondoka. Ni ile dhana kwamba walikuwa hawatambui vizuri na kuifahamu lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo amri haijamalizika, wao wakajua kwamba amri imeisha na wakaondoka. Hiyo ni aina ya kwata, mageuko mbalimbali kulia, kushoto pamoja na nyuma. Hayo nayo bado ni mageuko, wanageuka kulia na kushoto. Na sasa wako katika mwendo, wanarudi hatua nyuma.
Mheshimiwa, katika kota hii, wakati kabla ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, walikuwa wanawake hawaruhusiwi kujiunga na jeshi la polisi. Kwa hiyo kikundi hiki kinashirikisha askari wa kiume peke yao. Mheshimiwa Rais, hapo kikundi cha Tarabush kimeunda umbo la pande tatu kwa ishara ya ulinzi wa pande tatu. Mheshimiwa Rais, hapa kikundi cha Tarabush kimeunda umbo la pande nane kwa ishara ya ulinzi wa pande nane, lakini wakati huo huo anaangalia vipimo ni vile vinavyotakiwa katika kucheza kwata hii. Walikuwa wana mbwembwe kweli kweli wakati huo, na mara chache sana ndio alikuwa anawapa hongera askari wake, mara chache sana. Mheshimiwa Rais, hapa kundi la Tarabush linaunda umbo upande wa kulia. Utaona watabadilisha uelekeo wao, wote watakuwa wamekaa wakielekea upande mmoja. Na hapo ni hofu tu ya askari huyo ameanguka, na yule mwalimu anayeongoza naye ameanguka mwenyewe, lakini anaona kwamba askari ndio aliyomuangusha. Askari amempelekea fimbo aliyoangusha mwenyewe, lakini asante yake Mheshimiwa Rais unaona anapewa adhabu. Mheshimiwa Rais, sasa kikundi cha Tarabush kimebadilisha uelekeo upande wa kulia pamoja na kuchapa miguu. Mheshimiwa Rais, hapa askari alitaka angushe silaha yake. Kiongozi hajaona, alivyouliza askari wote wakawa na ushirikiano kwamba hawamjui. Matokeo yake wote wanapewa adhabu kwa niaba ya yule aliyotaka kuangusha silaha. Mheshimiwa Rais, askari hao walikuwa wakicheza kwa tai wakiwa na hofu na wasiwasi mkubwa kama ambavyo unajionea.
Mheshimiwa Rais, kama alivyosema awali, askari hao walikuwa hawajui lugha ya Kiingereza kwa ufasaha. Basi walivyosikia chafya walijua ni kitendo cha amri, wakafungua mguu. Na alivyouliza nini, wakajua pia ni kitendo cha amri, wakafunga mguu. Huo ni wasiwasi tu askari. Mheshimiwa Rais, sasa kikundi cha Tarabushi kitapita mbele ya jukwaa na kutoa heshima, na ndio utakuwa mwisho wa onyesho hili la askari hawa waliocheza kabla ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Asante sana.
Makofi kwao. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, hao ni askari kutoka Jeshi la Polisi Tanzania, walikuwa wanatuonesha kwata za askari wa zamani kabla ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Onesho linalofuata hivi sasa, Mheshimiwa.